Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu zangu, nafurahi sana vijana wetu wale wasanii wameimba hapa, ni vijana wa Kiteto, wameona yanayofanyika Kiteto, wameimba kama kutoa shukrani kwa Chama cha Mapinduzi na Rais kwamba asante kwa miradi mingi sana. Hii wilaya ni kubwa kuliko mkoa wa Kilimanjaro. Na mkoa wa Kilimanjaro ina wabunge karibu siku 12. Hapa yuko Lekaita peke yake na ndio kubwa kuliko mkoa wa Kilimanjaro. Ni kubwa na watu wanakipenda Chama cha Mapinduzi sana. Kidashe, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji yuko hapa, wa kitongoji hapa Lowassa, kila siku ananipigia simu, ananiambia habari ya changamoto hapa. Mheshimiwa diwani ananiambia kila wakati, diwani wetu wa viti maalum na viongozi wetu wa chama. Na nashukuru kwaya. Mimi sijui hata wamejuaje watoto wangu, majina ya watoto wangu, wameimba nyimbo hapa na wametaja na watoto kabisa. Kazi kubwa ilikuwa ni kupambana na miradi ya kata. Mradi mkubwa wa kata ilikuwa ni daraja la Sunya. Mnajua hiyo daraja ni shilingi ngapi? Milioni 700. Lakini daraja lilitusumbua muda mrefu sana. Baada ya kwenda bungeni, ndio ilikuwa hoja yangu ya kwanza kwamba Sunya wanahitaji daraja kubwa la juu, na Dr. Samia akatuma salamu kwenu akasema, Lekaita, pelekeni pesa mkajenge daraja la juu kabisa. Habari ya kujenga madaraja ya juu Dar es Salaam hapana, hata Kiteto, hata Sunya. Kwa hiyo ndio mradi wetu ulikuwa wa kwanza. Lakini mradi mwingine mkubwa ni kitu inaitwa shule shikizi. Kata ya Sunya imeongoza zaidi ya milioni 300. Ninyi Mheshimiwa Diwani mlipata shule ngapi shikizi? Tatu. Olekare, Barbali na Kitala, si ndio? Madarasa. Kipindi kile tunatafuta kura, hata nilikuwa naogopa waandishi wa habari wasipige picha kwa sababu mazingira yake yalikuwa mbaya sana. Lakini leo Mheshimiwa Diwani alikuwa ananiambia kwamba siku hizi Jumapili ama kukiwa na sherehe vijijini, watu wanapiga picha, wanatumia madarasa yetu. Mazingira yamebadilika sana. Kwa hivyo anachotaka Dr. Samia ni kwamba sasa tupeleke watoto shule baada ya madarasa kujengwa, na kazi iliyobaki ni kufanya zisajiliwe zote sasa ziwe shule kamili, na hiyo kazi tumeanza. Nilikuwa nazungumza na mkurugenzi, walete maombi tupeleke TAMISEMI, lakini tulikuwa na shule 18 wilaya nzima shikizi. Dr. Samia alitupa bilioni 1 na milioni 140 yote. Kwa hiyo tumemalizana na shule shikizi zote 18. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kupewa pesa nyingi ya shule shikizi. Kwa hilo limeisha. Hata Dongo huko kuna shule shikizi. Kwa hivyo ndugu zangu, hiyo ndio ilikuwa miradi ya kwanza mikubwa ya kata ya Sunya. Lakini mmesikia zahanati, nyinyi mlikuwa hamna zahanati kipindi kile tunatafuta kura. Juzi tu kama wiki moja imepita, nimemwandikia Mheshimiwa Diwani kwamba serikali ya Dr. Samia imeleta milioni 50 na leo wameniambia imeshafika hapa, na mimi nimeenda kuona jengo la zahanati, nimeona nguvu kubwa ya wananchi. Hongereni sana kwa kuendelea kushiriki kwenye kutoa nguvu kazi na pesa kwa miradi ya maendeleo.
Ndio maana serikali imeleta milioni 50 barabara yetu hii na daraja. Bahati mbaya leo ilikuwa nimlete meneja wa TARURA hapa. Bahati mbaya kuna zoezi linaendelea la kuhakiki watumishi wote wa serikali leo wilayani, lakini kesho yuko Sunya, watakuja kesho asubuhi. Kwa hiyo mtakuja kupata majawabu yenu ya barabara na daraja. Tulichokubaliana tuanze na daraja hapa. Ukishatengeneza daraja vizuri, ndio upate pesa ya barabara. Sawa sawa wazee? Kwa hiyo barabara yenu itajengwa na daraja, lakini tunaanza na daraja hili. Meneja wa TARURA angekuwa hapa angewasomeeni bajeti tulioomba kwa ajili ya daraja hili. Niseme kidogo kuhusu miradi mingine ya wilaya. Barabara kutoka Tanga, Kijungu, Kibaya, Njoro mpaka Kondoa mpaka Singida itajengwa kwa kiwango cha lami yote, na barabara kutoka Kongwa kwenda Dosidosi, Kibaya mpaka Arusha itajengwa kwa kiwango cha lami. Nyewe wafugaji mnataka lami? Si ng'ombe itagongwa gongwa sana ama? Kwa hiyo Dr. Samia, kati ya barabara kilomita 2035 iliyopitishwa na Bunge, Kiteto itanufaika na zaidi ya kilomita 300 za lami. Tutakuwa tumeungana na Dodoma, Arusha. Barabara hii kutoka Tanga itaunganisha Manyara, Dodoma, Singida. Kwa hivyo kuna fursa nyingi zitakazojitokeza kutokana na barabara hizi kiuchumi. Kwa hiyo wilaya yetu itafunguka sana. Mama Samia hoye! Dr. Samia anawapeni salamu nyingi sana. Alituambia tukimaliza bunge, tukirudi kwa wananchi tulete salamu zake kwa wananchi. Anasema waambieni watu wa Embakasi naendelea kutafuta pesa za miradi kwa ajili ya maendeleo. Wangapi wanamwombea Dr. Samia Suluhu Hassan? Wangapi wanasema nenda kamsalimie Dr. Samia Suluhu Hassan? Haya, nyosha mikono namna hii.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.